Mimi nina elimu ya nilikuwa najifunzia ufundi wa kushona huko VETA Ndolage, ndo nikakatishwa masomo yangu. Ndo sasa hapo nilikuwa nawaombeni wanisaidieni vifaa wakubwa zangu wote vya kushona na kufuma sweta ili nipate nione nitaishije mbeleni. Namshukuru na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kunifariji kipindi hiki kigumu.
Kwa majina yangu naitwa Audina Richard, bibi yake na mtoto Asimwe ambaye alifariki. Nyinyi nyote nawashukuru nyote ambao mmefika hapa, wakubwa wetu wote ambao mmefika hapa kuja kutufariji, tunawashukuru sana. Sisi sote tulioko hapa katika hii familia, na sisi tumepata majonzi makubwa kuondokewa na mtoto wetu mpendwa, mjukuu ambaye alikuwa mjukuu wa kwanza hapa. Mtoto wetu walipomuua sote tulisikitika kweli. Lakini kwa kuwa nyinyi nyote mmefika hapa kuja kutufariji na maneno ambayo mmekuja mnaongea, tunaona maneno yote ni mazuri. Kwa maana hiyo, na sisi jinsi tulivyokaa katika kifamilia, tumeona kwamba eneo letu ni dogo kwa kazi ambayo mmekuja kutufanyia. Tukakaa katika kifamilia, babu zake, shangazi zake, baba zake na babu wadogo zote wakasema kwamba sisi hatuwakatalii, labda watusaidie kutafuta eneo ambalo anaweza wakaweka hiyo nanilia nyumba ambayo mnataka kujenga ili akaweze kuishi vizuri. Yeye mwenyewe mtoto huyu alikuwa katika shule za VETA, alikuwa ameshaanza kujifunza huko huko, ndo alibebeshwa hiyo mimba na yule kijana ambaye anatuhumiwa kwamba yeye ndiye aliyefanya tendo hili. Alipombebesha mimba akakatisha masomo yake, lakini vitu vingine alikuwa ameshajifunza, labda kumtafutia mwalimu wa kuweza kuendelea kumfanya nini, kumkumbusha tena, akaendelea kuendelea na vitu vyote alivyokuwa anasomea. Alikuwa anasomea kushona pamoja na kufuma masweta. Kwa hiyo sisi hilo ndo ombi letu, mkipata ka eneo fulani ka kuweza kumuweka, mkaweka vile vyumba, alafu akapata macherehani, alafu akaweza kwanza kupata mtu wa kuendelea kumuendeleza ili ajue zaidi na zaidi. Kwa kweli naona ni zuri, litaweza kumsaidia katika maisha yake yote ambayo Mungu amemwandalia hapa duniani.
Nipende kuzungumza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kwa niaba ya vijana wa CCM mkoa wa Kagera, nadhani wengi wako hapa mnawaona, nipende sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini zaidi nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ilionyesha kuguswa kwa tukio hili ambalo lilifanyika, tukio la kikatili. Na zaidi tulipongeze sana jeshi letu la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo wamehangaika kufuatilia undani wa tukio hili na kutoka hadharani kuwaeleza Watanzania watu wote waliohusika katika tukio hili. Yawezekana hawajaisha, lakini kwa idadi ya watu 9 waliotajwa akiwemo baba wa mtoto, mimi nadhani hii ni hatua nzuri sana ambayo imeonyesha uweledi wa jeshi letu, na sisi tuna imani kwa kauli ya jana ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali itafanya hima na juhudi za makusudi za haraka kuwafikisha katika vyombo vya dola watu wote waliohusika katika tukio hili ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa mapema iwezekanavyo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nipende kuishukuru sana familia ya mama yake na Asimwe kwa ushirikiano ambao mmeutoa, lakini tumewasikiliza vizuri hapa. Tumemsikiliza bibi yetu ambaye ni mama yake na mama aliyefiwa na binti, lakini pia tumemsikiliza mzee wetu. Sisi kama tulivyosema juzi kwenye eneo la msiba, kwa maana alikozikwa Asimwe, kwamba Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni taasisi, na kwa sababu ni taasisi imekamilika katika kila idara. Tulikubaliana na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa wilaya kwamba tunahitaji kuweka alama katika maisha ya dada yetu ambaye ni mama wa mtoto aliyepoteza maisha kikatili. Kwa hiyo tukasema tunahitaji tuwemwekee alama. Tunachoamini sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana, Hakuna jambo lolote katika maisha haya lenye thamani sawa na maisha ya mwanadamu, halipo. Yote tunayoyafanya baada ya mtu kupoteza maisha huwa ni sehemu tu ya faraja ya kumuonyesha mtu kwamba tunatambua unapitia katika kipindi kigumu, na sisi kama ndugu zako, kama marafiki zako tunakuja kukufariji kwa tukio hili. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho tulijaribu kukifanya kwa dada yetu. Si kana kwamba nyumba tutakayoijenga itaweza kuwa na thamani sawa na Asimwe, lakini tunafanya hivi kama sehemu ya kumbukumbu kwake, lakini pia kama sehemu ya faraja kwake. Na niwashukuru Watanzania, baada ya taarifa yetu ile, Watanzania wengi mamia kwa maelfu wamejitokeza kuonyesha moyo wao wa kutaka na wao wawe ni sehemu ya jambo hili, kwa maana kusaidia ili dada yetu aweze kupata angalau faraja katika kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia. Kwa hiyo sisi kwanza tuseme kama Umoja wa Vijana, dhamira yetu iko pale pale, na tumeshukuru kwamba familia mmeeleza vizuri. Tulitamani kwamba baada ya kuwa tumeona hatuwezi kujenga kwenye eneo la tukio ambako dada yetu mmesema hawezi kurudi kule kwa sababu mume wake ni sehemu ya watuhumiwa, tukafikiri njia mbadala ilikuwa ni kuja kujenga kwenye eneo hili ambalo ni nyumbani kwao. Lakini baada ya maelezo ya familia kuonyesha kwamba eneo la nyumbani halitoshelezi, na sisi tumekubaliana na ninyi, kama eneo halitoshelezi, maana yake sisi dhamira yetu inabidi iende kutafuta eneo jingine ambako tutaweka nyumba kwa ajili ya dada yetu. Lakini pia nikafikiria kwamba kwa sababu dada tayari anayo maarifa fulani, ana fani, anao ufundi wa cherehani, nikasema hii inaweza ikawa ni fursa nzuri ya sisi kwenda kutafuta eneo ambalo limechangamka zaidi. Tukipata mathalan eneo kwenye mji wetu wa Kamachumu, au tukapata eneo kwenye mji wetu wa Muhutwe au Izigo au Muleba mjini au eneo jingine lolote au Nshamba, maana yake inaweza ikatusaidia kuweka nyumba kwenye eneo ambalo ni la kibiashara, ili pamoja na vile vyumba viwili ambavyo tumefikiria kuviweka ili vimsaidie kuwa ni makazi yake, kumbe tuna uwezo wa kuvuta chumba kingine mbele kikawa ni kama frame ya biashara, na kupitia chumba hicho anaweza akaweka vyerehani na kuanza biashara. Lakini kwa sababu Watanzania pia wameonyesha moyo katika hili, naamini iko misaada mingine ambayo itapatikana ya kumsaidia dada yetu. Kwa ile misaada ikipatikana, kumbe inaweza ikatusaidia tukapata mashine ambazo ni vyerehani, tukapata labda vitambaa, tukapata vifaa vingine vinavyohitajika katika fani yake ya ushonaji. Zile mashine za kufuma za kufuma yale masweta na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi niwashukuru na niseme sisi tulikuwa tumejipanga kikazi. Hawa vijana mnaowaona, tunaye fundi wetu mkuu hapa ndugu yetu Charles ambaye ni katibu wa umoja wa vijana wa kata, alikuwa tayari ana vijana hapa kwa ajili ya kuanza kuchimba msingi. Nadhani mmeona majembe, mmeona mapanga, mmeona nini. Tulikuwa tayari tufanye kazi na mmeona gari inaleta mawe. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kuanza. Lakini kwa sababu hili halijawezekana, tuiombe familia muendelee kutuvumilia. Bahati nzuri mama, tuna mawasiliano yako. Tutakuwa tunawasiliana katika kila hatua ili kuhakikisha jambo hili tunalifanikisha. Lakini pia kwa sababu tunao watu wema wametushauri, wakasema kwa nini msiende mbali zaidi? Wazee wangu, labda niwaambie, safari moja katika maisha inaanzisha nyingine. Huyu leo kapata majanga ya kumpoteza mwanaye, lakini huwezi kujua Mungu alikusudia nini kwake. Yawezekana ndio Mungu amekusudia kwamba ni kweli umempoteza mwanao, lakini sasa na wewe maisha yako ngoja sasa yaanzie hapa kwenda mbele. Kwa hiyo tukafikiria kwamba sisi tufanye kitu kimoja cha busara zaidi. Twende tutengeneze akaunti ya fedha kupitia taasisi zetu za kibenki. Hiyo akaunti iwe ni ya dada Mama Asimwe, lakini iwe na masignatory wengine wawili, tumweke labda mama yake, lakini pia kwa ajili ya security ya kitaasisi tumweke na mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa wilaya, ili wairatibu ile akaunti, tuiweke kwa Watanzania kupitia waandishi wa habari. Kila Mtanzania mwenye kuguswa, mwenye shilingi 100, 200, 300 achangie, ili ile fedha ikishaingia pale, kama ni milioni 10, kama ni milioni 5, itajenga nyumba. Hiyo ni akaunti mahususi kwa ajili ya kufanikisha zoezi la ujengaji wa nini? Wa nyumba ambayo itakuwa na chumba cha biashara.
Lakini huwezi kujua ya Mungu, labda ikabaki kiasi ambacho kitatusaidia tupate mashine za kisasa za cherehani, tupate vifaa vya kuanzia kusuka na kushona na vitu vingine vinavyomwezesha, labda hata kiduka kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe tuende mtupe ushirikiano, tufungue account. Tunaweza tukaleta mtu wa benki kwa taratibu ambazo tutakubaliana na mwenyekiti, afungue account ambayo itakuwa ina macho ya watu watatu, tuweze kuiratibu, tuweze kukusanya michango ya Watanzania ili tumfariji dada yetu, twende tumtengenezee kitu ambacho ni kizuri. Lakini mwisho tunapoondoka hapa, yale mawe niliwaambia wayaweke hapo jirani, nadhani mnapajua kwa mama nani yule? Mama Abduli. Ngoja tuende, tutashirikiana na viongozi wetu wa kata. Kama tutafanikiwa kupata eneo kwenye mji wa Kamachumu, tutamshukuru Mungu kwa sababu itakuwa ni karibu na nyumbani. Lakini tukipata hata nje ya hapa, kama ulivyosema mzee wangu, anaweza asiamue kuishi. Kama nyumba itakuwa imejengwa mjini, anaweza akasema napangisha niwe napata fedha. Kwa hiyo popote tutakapopata eneo, kwa kushirikiana na viongozi wetu, tutahakikisha tunawaambia Watanzania kwamba eneo limepatikana na vijana wetu hawa wa CCM wataanza kazi mara moja ya kuhakikisha tunanyanyua nyumba na kazi inafanya nini, inaendelea. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana kwa ushirikiano wenu na niwaombe sana tuendelee kushirikiana. Tunajua dada yetu bado yupo katika majonzi makubwa, lakini sisi tuhakikishie, huyu nikimtizama ni mdogo wetu kwa umri. Kwa hiyo huyu ni mwenzetu, ni mwana UVCCM. Kwa hiyo hili jambo ni letu kama jumuiya. Kwa hiyo dada yangu, tukuhakikishie tutaendelea kuwa karibu na wewe, tutaendelea kuwasiliana na wewe, na tumesikia simu yako imeshikiliwa na jeshi kwa ajili ya uchunguzi, lakini tuna uwezo wa kufanya maarifa angalau na wewe upate kasimu kadogo ili tuweze kuwasiliana kwa ukaribu. Au unasemaje mama? Kwenye hiki kipindi ambacho tunaendelea na hizi harakati.